Oya msambaa msambaa.
Ora mwanangu.
Ni aje?
Fresh baba vipi?
Fresh fresh.
Fresh.
Mambo inaendaje?
Fresh mwanangu vipi?
Aisee mwanangu fresh, mishe zinaendaje?
Fresh mwanangu kama kawaida.
Ah, mwanangu naona sasa hivi umevaa kikofia. Chapacha nini? Ah, mwanangu kimekukaa. Mwanangu kikofia kama chapacha umejipata nini? Eh?
Jamaa wangu sasa wewe mwanangu.
Afu huko kama una stress mwanangu vipi? Mbona unaongea? Hebu angalia huko msambaa. Vipi shemeji?
Mwanangu unajua nini? Sijui mwanangu nianzie wapi.
Unaanzia wapi kivipi mwanangu nielekeze? Kwani kuna shida?
Mwanangu unajua nini?
Ndio.
Changamoto inayonipata mimi.
Eh.
Mwanangu, kati hapa juzi nikapata demu. Mwanangu nikaenda naye mpaka geto.
Ndio.
Nikaendelea kufanya mambo yangu. Unajua mambo yetu yale.
Aha.
Achana na hilo mwanangu, kuna lingine tena. Mwanangu si mitaa juu juu huko nikapata mwanangu tena demu.
Ndio.
Nikaenda naye mwanangu mpaka geto. Ile maeneo mwanangu ya kuzunguka huko sajia maeneo yale mwanangu ya maneno ya kumkumbatia kumbatia nini? Mwanangu akazingua.
Eh? Mwanangu nini tena?
Mwanangu mimi sijui nina mkosi gani. Unaona? Tuachane na hilo lingine. Mwanangu juzi juzi hapa chini hapa mwanangu. Bonge la dada hili. Mwanangu limeshamili, yani ukiangalia huko ndio vile vitu vya vijana.
Hujacheka mambo yako yale?
Mtaachaje babu? Hivyo ndio vitu vya vijana mwanangu.
Likoje hilo?
Mwanangu unajua nini?
Ndio.
Ni mshangazi la hatari ili uko mwanangu, hata kwenye mlango hapo mwanangu linatisha baba.
Kuna deki.
Ha.
Oya mwanangu likoje hilo?
Mwanangu unajua nini?
Ndio.
Lishangazi mwanangu. Lina njaa hatari, yani halina kitu. Unajua halina kitu.
Eh.
Mwanangu mimi afu lina vile vitu vyangu, unajua vitu vyangu wewe.
Ah, kama kawaida.
Na vitu vyangu mwanangu unajua nini?
Eh.
Mwanangu nikalipeleka lile baada nikamwambia twende wapi, kaniambia nipeleke VIP.
Eh.
Unajua VIP?
Ndio nielekeze, VIP mimi sijui.
Mwanangu VIP huendi na mfuko babu.
Eh.
Yaani kule unaenda ni mwendo wa pa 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 pa. Yaani kule huendi na mfuko babu. Peku peku babu.
Ah, misili ya mpoto. Peku peku hiyo.
Kama kawaida.
Ah, mimi nishakuelewa. Hapo fresh.
Mwanangu unajua nini? Cha kushangaza sasa. La tatu hilo sasa. Mwanangu ndo limebeba kila kitu.
Da, mwanangu pole sana. Mimi nilijua lishangazi ndo lina kila kitu, nakupa kila kitu, alafu kumbe mashangazi tena anapiga.
Changamoto ndio hiyo iliyonikuta babu.
Ah, pole mwanangu. Kumbe ndio maana umevaa kikofia cha pacha.
Mwanangu acha tu. Alafu unajua nini?
Hey.
Sasa cha kushangaza tena sasa hivi mwanangu godoro kabeba, mwanangu nalalia maswago. Swago mwanangu mimi nalalia swago babu.
Tena
Mimi nalalia swago babu.
unajua sometime mashangazi jao brother. Umesikia? Kwa hiyo unajizeesha, kwa nini usitembee na watoto wadogo kina fulani wako hapo kibao? Kina mwana Hawa. Wewe hujamuona hata mwana Hawa aisee, mtoto mbichi.
Mwanangu.
Yeah.
Sitoshe toshe mwanangu Mwajuma juzi juzi wandala ndefu hapa mwanangu kanipiga.
Kwani na wewe Mwajuma kakupiga nini tena?
Najua nini jamaa wangu? Kanipiga 2000 mwanangu. Alafu ndio ambao mwanangu nategemea mwanangu kunywa supu na chapati.
Wenzio kwenye mahusiano wanaolewa na wakiume, wanaolewa na mawazo. Tuliza kinyanya mshenzi chako hicho bro.
Mwanangu unajua nini?
Ne.
Tamaa babu.
Sio unalia, usilie sasa brother, usilie, usilie.
Tamaa, tamaa mwanangu, tamaa.
Takuwa makini, usilie. Ona vikurupukia hivi vitoto bana.
Mwanangu unajua nini? Sasa sheria mwanangu bora mpande na mnazi na mkono mmoja. Na unaiona hii mwanangu?
Eh.
Hii mwanangu bora nikaiweke kwenye begi.
Unaenda kuweka kwenye begi, begi walikuachia.
Mwanangu begi hawajaniachia. Yaani wamebeba kila kitu. Sasa hivi angalia nguo mwanangu nabeba na mfuko wa Magufuli ule alioutoa. Nabeba na mfuko wa Magufuli mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu umeamuaje?
Mwanangu unajua sasa hivi nimeamua ni mke wangu awe huyu mmoja, kipande cha jamaa tu.
Mmoja. Jamu.
Hicho tu basi, sabuni.
Hiyo sabuni unaifanyaje?
Mwanangu unajua nini? Mwanangu sasa hivi ukiwa na kipande cha sabuni, mwanangu unalala hata na sister ambao yuko huko Marekani mwanangu.
Eh. Ndio.
Yaani huyo mwanangu unashare naye ukiwa na kipande tu cha sabuni babani, unapiga kila kitu mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi unataka kuniambia kwamba unaweza kuangalia tu picha afu ukapanda Nazi na mkono mmoja sasa.
Ah, mwanangu hakika. Yaani mwanangu unajua nini? Jelo mwaka mzima mwanangu. Wewe unajipigia tu vitu vyako mwanangu. Yaani unajipigia hata awe huko. Yaani wewe ni wewe tu mwanangu.
Vuta picha, unajiposti.
Yaani unajiposti. Mwanangu, navuta picha najiposti tu. Yaani mimi ni kuposti tu, kuposti tu, kuposti tu. Unaona? Yaani mimi naposti tu.
Hata kama ni hivyo brother, lakini hizo misha nazo zinaua misuli. Wewe tafuta jiko sasa hivi umeshazeeka, mindevu hii kibao, shaitwa babu wewe. Tafuta jiko.
Mwanangu unasema kweli?
Kweli, achana na hiyo mishe, hiyo itakuua.
No. Mwanangu haina mbaya.
Lakini ndio uelewe brother.
Fresh mwanangu.
Usifanye hizo mishe, wewe tafuta majiko hapo, mbona kibao hivi.
Unaona?
Kwa pale kwangu kwa hivi, si unajua? Njoo pale. Unakuja wewe.
Basi ndugu haina shida hiyo.
Sio unachukua.
Hiyo mwanangu basi.
Ahmed.